Happy birthday to you. Happy birthday dear CCM. Happy birthday to you. CCM oye! Ng'ara Kizega ng'ara. Ng'ara. Saga. Ng'ara Kizaga ng'ara. Kizega. Kizega oye! Walimu wetu wakiongozwa na mkuu wa shule oye! Tunawapenda hatuwapendi? Tunawapenda sana eh? Mkuu wa shule, watoto wao wamenituma kwako niwaeleze kwamba wanawapenda sana walimu wao. Na hiyo yote ni kutokana na upendo mkubwa mlionao kwao, mnawafundisha na kuwalea vyema. Umetaja idadi ndogo ya walimu ukilinganisha na idadi ya wanafunzi, lakini kundi hili pia lina wahitaji maalum. Nimefurahi sana kwa umoja wenu na namna ambavyo moja kati yao ndani ya nafsi zao wanajifunza umoja, mshikamano na upendo baina yao. Lakini leo hii sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeshika dola nchini Tanzania tangu uhuru hadi sasa, leo tumetimiza miaka 40 na ngapi? Na sita tangu kuzaliwa kwake tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Ni heshima kubwa tukasema tuungane na chipukizi wetu. Sisi jumuiya ya vijana tuna idara 4. Katika orodha idara ya uhamasishaji na chipukizi imo. Na ninyi wote kwa umri wenu mnaingia idara ya chipukizi. Mwenyekiti kasema ataleta kadi. Kwa kadi zinazowastahili ninyi ni kadi za chipukizi. Lakini mimi dada yenu hapa ambaye ni mtoto wa Singida, binti, nimeona kuna wajina wangu hapa, nimemsikia Rehema. Ninaitwa Rehema Sombi Omari. Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida. Lakini kwa heshima ya kipekee nimeendelea kuipeperusha bendera ya mkoa wa Singida vizuri. Leo hii ni makamu wa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Tanzania nzima. Singida oye! Nitumie fursa hii kuwaomba sana msome kwa bidii. Kwa maana rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ana mapenzi ya dhati na vijana wote wa Kitanzania mkiwemo ninyi chipukizi. Nyie nyote ni mashahidi. Rais huyu wa awamu ya 6 na mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo kama alivyo mkuu wetu wa shule kuwa mwanamke wa kwanza tangu hii shule imeanzishwa mwaka 54, ameendelea kuiweka historia ndani ya nchi yetu. Licha ya kwamba ni amiri jeshi mkuu, lakini pia ni mlezi, anatulea kama mama. Leo hii tunazungumza elimu ni bure kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Elimu oye! Kitu gani tutamlipa? Ni kusoma kwa juhudi, bidii na maarifa. Mimi nimeangalia hapa na waona viongozi wa leo, wa kesho na baadaye. Na waona madiwani hapa, na waona wabunge hapa, na waona mawaziri na nawaona marais wa kesho wa nchi hii. Hata walimu watake kuja kuwafundisha wengine ambao watakuja baada yenu na waona hapa. Niwaombe tuendelee kuwa watiifu kwa nchi yetu na tuwaombe waendelee kudumisha amani iliyopo ndani ya nchi yetu kwa maendeleo ya taifa letu. Baada ya kuyasema hayo, katika maadhimisho haya sisi tunafanya shughuli za kijamii na ninyi ni wanajamii, ndio maana tuko hapa kushereheka nanyi. Hatuwezi kusherehekea kama hakuna maendeleo. Ninyi kusoma katika mazingira ambayo kitaalamu wanasema hata ukiwekewa rangi zinavutia, zinaongeza ufaulu, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kusoma katika mazingira ambayo mwisho wa siku mnaona ufaulu unaongezeka ni Chama cha Mapinduzi. Lakini hata wazazi leo hii mmependeza, mmevaa uniform, ni maendeleo kutokana na kulipa kwao kodi, wakaweza kufanya biashara kwa amani na utulivu, mkapata uniform, mkapata madaftari, mkapata viatu, mkaja kusoma mkiwa na amani na upendo kama mlivyouonyesha kuhudumisha. Tuwaheshimu walimu wetu na walimu vijana wetu hawa muwalee hivyo hivyo katika misingi ya maadili. Tunawategemea sana. Tumeuona ukarimu wenu na tunawaombea sana muendelee kuwa na afya kuwahudumia wadogo zetu hawa. Baada ya kusema hayo, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama.
CCM oye! Nikisema alipo mama tutasema chipukizi tupo. Alipo mama
Chipukizi tupo.
Alipo mama Wasomi tupo. Alipo mama?
Wasomi tupo.
Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Umoja wa Vijana Mkoa wa Singida oye! Asanteni kwa kunisikiliza.